Ofisi ya Waziri Mkuu imeutaka mfuko wa pensheni wa hifadhi ya jamii wa PSSF na jeshi la magereza nchini wanaotekeleza kwa ubia mradi wa ujenzi wa kiwanda kipya cha viatu na bidhaa za ngozi katika gereza la Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro wenye thamani zaidi ya shilingi bilioni 75.3 za Kitanzania kufanya kazi mchana na usiku kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati kama ilivyo kwenye mkataba wa ujenzi unaoelekeza kukamilika mradi huo Februari mwaka 2020 kutokana na umuhimu wake, ambapo takriban ajira 7,000 zinatarajiwa kuzalishwa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Jenista Mhagama amezitaka pande zote kutimiza wajibu wake na kutaka kupewa mpango kazi ili kuondoa visingizio kwenye utekelezaji wa mradi huo muhimu kwa maendeleo ya nchi, hususan kwa wananchi wa Kilimanjaro na mikoa ya jirani, ambapo jumla ajira 3,000 za moja kwa moja na 4,000 zisizo za moja kwa moja zinatarajiwa kuzalishwa, huku pia likiwa ni soko la uhakika la ngozi zilizokuwa zinatupwa na wafugaji na kutarajiwa kuzalisha jozi za viatu 4,000 kwa siku, takriban jozi milioni 1.2 kwa mwaka.
Lakini kiwanda hiki kitatusaidia kupata fedha za kigeni, kwa sababu tuna uwezo wa kuuza viatu hata nje ya nchi yetu. Kwa hiyo tunaweza tukawa na soko la ndani, lakini tukawa na soko la nje. Na tukiwa na soko la nje tutaongeza mapato ya kigeni ndani ya taifa letu. Tumesema sisi kwenye mkakati, mpango wetu wa maendeleo wa miaka 5, tumekubaliana viwanda tunavyovitengeneza vitumie malighafi inayozalishwa ndani. Sasa sisi tayari tuna malighafi kwa sababu ni matajiri kwa mifugo, kwa hiyo malighafi tayari ipo. Kwa hiyo kama malighafi tayari ipo, tunakwenda sambamba na maagizo ama mpango wa nchi, mpango wa maendeleo wa miaka 5, kwamba viwanda vyetu vitatue tatizo la soko ya malighafi inayozalishwa ndani ya nchi.
Niseme tu kwamba tumefarijika, hii ni nafasi ya kutumia kwa ajili ya ajira pia, lakini kikubwa zaidi mimi kama mtendaji ni kutekeleza yote haya ambayo yameagizwa kwa upande wa serikali kupitia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, ya kufuatilia kwa ukaribu sana mradi huu ili uweze kukamilika kwa muda. Na kama ambavyo tumekubaliana kimsingi tunatakiwa kufikia tarehe 20 Januari yote tumekamilisha, ili kuendana na ule mpango mzima wa serikali wa mpango wa miaka 5 kuhakikisha kwamba tunakuwa na viwanda vingi lakini ajira zaidi kwa vijana wetu. Hicho ndio kitu cha msingi, na sisi na mimi kama mtendaji mkuu wa serikali kwa upande wa wizara nahakikisha kwamba mimi hili nalisimamia. Lakini kikubwa pia sana kwamba tuhakikishe kwamba tunaangalia gharama na tunakuwa na value for money.
Tumejipanga vizuri, tumemwahidi kwamba tutahakikisha tunakwenda na schedule iliyopangwa ili kiwanda hiki kikamilike kwa wakati. Matarajio yetu ni kwamba kama ulivyosikia, wananchi wengi wapate ajira, takriban watu 4,000, lakini product za ngozi zipatikane tena kwa bei ndogo. Kwa hiyo tunasema sisi tumejipanga vizuri kama taasisi, tutaendelea kufinance miradi yote iliyoko hapo kwa wakati, maji yapatikane, umeme uwepo, viatu vitengenezwe, mikoba itengenezwe, mikanda mpate, kila kitu kipatikane na kwa bei nzuri.
Mheshimiwa Waziri ameongea umuhimu wa hiki kiwanda na akataka muda tuliopanga kutokana na contract period tupunguze kutokana na umuhimu, na kwamba ameagiza tufanye kazi ikiwezekana usiku na mchana, na sasa hivi tunajipanga, inawezekana kabisa ili kumeet hiyo muda ambao mpaka tarehe 20 Januari kama alivyotuagiza Mheshimiwa Waziri, tutajitahidi kufanya hiyo kazi. Na sasa hivi baada ya hapa tunajiorganize namna ya kufanya kazi hii usiku na mchana ili tuweze kutekeleza hili jukumu.
Kiwanda hicho kipya ni upanuzi wa kiwanda kilichopo sasa gerezani hapo kinachozalisha jumla ya jozi 600 za viatu kwa siku, ambapo kati ya hizo jozi 450 ni mabuti yanayoweza kutumika kwa ajili ya taasisi za ulinzi na usalama na jozi 150 kwa ajili ya raia. Nikiripoti kutoka gereza la Karanga Moshi mkoani Kilimanjaro, Fredi Mwanjala wa Maelezo TV.